Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Ni nafasi pekee ambayo Watanzania wengi huwa tunaiamini kwamba siku nzuri huonekana asubuhi, lakini kila siku kunapokucha, panapoitwa duniani, lazima kuwe kuna gumzo, na gumzo hilo linasababishwa kutokana na binadamu tunatofautiana tabia, kila mtu ana tabia yake. Lakini moja kati ya story ambayo zimeweza kutrendi sana na imeonekana ni moja kati ya vitu vya ajabu ama ni moja kati ya watu ambao wanashindwa kutambua umri wao ama thamani yao ni mama yake na Diamond Platnumz aka Simba. Wengi washazoea kumuita Mama D ama Mama Shamte. Huyu Bishosti bana anaweza kumuita hivyo kutokana na the way yeye alivyojiweka. Hajajiweka kuwa na value kubwa kutokana na mtoto wake kuwa na thamani kubwa kwa nchini Tanzania, ama hajajiweka kuwa na value kubwa kutokana na mtoto wake ni mtu mkubwa duniani na Afrika kwa ujumla. Lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Tujikumbushe hapo siku za nyuma zilizopita, siku chache, mamake Diamond Platnumz aliweza kuzungumza kwamba amejenga swimming pool yake na anatarajia kupiga picha ama kulilizi picha nyingi sana ambazo akiwa katika mavazi ya kuogelea. Mavazi ya kuogelea hayo ni yapi? Tunaassume ni bikini ama nguo ambazo zinaweza zikaziba tu sehemu ya manyonyo pamoja na sehemu nyeti. Kwa hiyo tunaassume kitu kama hicho. Kutokana na story kama hizo, kuna watu wameweza kujaji negative, kuna watu wameweza kujaji tofauti kuhusiana na bimama huyo kuweza kufanya vitu pasipo kuangalia umri wake ama pasipo kuangalia kizazi ambacho kinamzunguka ama pasipo kuangalia mtoto wake ana umri gani, mtoto wake ana fan base gani. Kwa hiyo ni vitu vya ajabu sana ambavyo vinaonekana vinaendelea. Kwa hiyo sisi tunasubiri tu kama siku ya siku akiziachia, yetu ni macho. Kama kutakuwa kuna shida katika maudhui, anyway tutaangalia, lakini of course sio kitu kizuri kwa mtu kama mamake na Diamond Platnumz ama mama mtu mzima kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni moja kati ya taarifa ambayo nimeweza kukuletea kuhusu ma celebrities wa Tanzania. Lakini mamake Diamond Platnumz pia ameingia katika listi ya ma celebrity wa kike ama wa mama wa watoto maarufu ambao pia na wenyewe wameweza kujizolea umaarufu mkubwa kutokana na watoto wao kuwa maarufu. Lakini pia mamake Diamond Platnumz, kuna baadhi ya vyanzo vya habari vinasema amekuwa ana nyodo 100%. Ni waandishi wa habari ambao wameweza kuzungumzia hayo ambayo yanaweza kujili siku hadi siku kutokana na mama huyo kuwa star kwa sasa na hatimaye kuweza kushika chati kwa asilimia kubwa ama kuweza kutrend katika mitandao ya kijamii bila kusahau Instagram, Facebook na Twitter. Ni mama wa star wa muziki wa Tanzania, namzungumzia Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz. Mama huyo ambaye anafahamika kwa jina la Sanura Kassim aka Mama Diamond kaonekana kujiachia kwa nyodo 100% na mumewe Maisara Shamte Anko Shamte. Tukio hilo lilitokea usiku wa kuamkia Jumatano wiki hii katika viwanja vya Samaki Samaki ndani ya Mlimani City jijini Dar es Salaam, ambapo kulikuwa kuna uzinduzi wa albamu ya Changes ya DJ wa Diamond Platnumz. Lakini haikuishia hapo, wawili hao waliweza kuonekana wakiingia katika viwanja hivyo kuketi sehemu moja, ambapo Mama Diamond Platnumz ama mama yake Diamond Platnumz muda wote alionekana kulinga zaidi kwa kujibebisha misiri ya binti mdogo aliyezama kwenye mapenzi na kijana. Lakini kama ninavyofahamu kwamba kila sehemu kukiwa kuna watu tofauti, lakini kunakuwa kuna watu ambao wanakuwa wana mawazo positive ama wana mawazo tofauti. Kuna mmoja alisikia akisema kwamba huyu sio Mama Diamond jamani, ona anavyofanya na mpenzi wake ama ona anavyofanya na bibi yake. Yani wanaonesha dhahiri kwamba Instagram imehamia hapa live. Sasa watu wanajionea wanavyojibebisha mama mtu mzima. Alisikika akisema hayo shabiki mmoja ambaye alihudhuria katika show hiyo. Lakini haikuishia hivyo, hata baada ya kuitwa jukwaani, Mama Diamond aliongozana na Shamte wakishikana shikana kimahaba na kuchukua kipaza sauti kwa mbwembwe sana, kisha akaanza kumshushia sifa Romy Jons huku akimzungumzia na Shamte. Mara baada ya kushuka, papalazi wetu alimsogelea Mama Diamond na kuanza kumhoji jinsi anavyojibebisha ukumbini, na hapo ndipo alijibu kwa nyodo baraa, na ananukuu baadhi ya maneno ambayo aliweza kuyajibu ni kwamba acha nijibebishe, maisha yenyewe ndiyo haya, na wanyosha vijana wadogo, kwanza nina hadi cheti cha ndoa, kama kuna mwingine anabisha aje nimuoneshe cheti chake. Alisema hayo Mama Diamond akionekana maji yameanza kumzidi. Alipoulizwa pia kuhusiana na gari aina ya Toyota Land Cruiser V8 alilokabidhiwa na Diamond Platnumz lina thamani gani, alijibu kwanza gari bado lipo nalo na lina thamani ya shilingi milioni 200. Mama D ambaye ameonekana kujizolea umaarufu sana kupitia mwanae Diamond Platnumz Amekuwa akijiachia sana na Shamte kwa kuweka picha tofauti tofauti mitandaoni wakionekana kimahaba, huku akisindikizwa na maneno ya vijembe. Yaani anaposti picha huku akisindikiza maneno ya vijembe, usiombe. Hata hivyo kuna madai kuwa amekuwa akijiachia kimahaba kuwa sola mwanaume wake huyo kudaiwa kuchepuka na kuzaa na mwanamke mwingine anayetajwa kwa jina moja la Sharifa. Kwa ni hayo tu, watu wengi wameweza kuongea kuhusiana na yao, lakini of course ni vitu ambavyo vinafanyika nje ya matakwa ya wao ama nje ya matakwa ya wananchi wao. Wanajaribu kufanya kutokana na situation ya maisha sasa hivi tunavyoendesha, kutokana na maisha sasa hivi tunavyoyaendesha. Of course sasa hivi kila kitu ni kiki, kila kitu watu wanataka wakipublish mtandaoni, mpaka mtu anafikia hatua ya kutaka kupublish bikini. Just imagine, mtu anafikia hatua ya kutaka kupublish picha ambazo alikuwa swimming na mpenzi wake. Yes, still umejenga nyumba kwako, lakini anyhow unaweza uka promote picha zako ambazo umezipiga ukiwa unaogelea. Sawa, tunakubali mambo hayo wayafanya wakina Hamisa Mobetto, wayafanya wakina Wema. Sasa hivi hayo mambo wakina Wema hawafanyi. Kwa hiyo tusitarajie kuona watu wazima wanafanya. Kwa hiyo ni hayo tu ambao tumejaribu kuangalia. Kuna baadhi ya watu wameongea negative, kuna watu hawajapendezewa nayo, kuna watu wamekemea vitendo hivyo, lakini no way imetokea. Kwa hiyo ni moja kati ya mama ambao wanafanya vizuri katika swala zima la mtandao katika nchi ya Tanzania kwa sasa, bila kumsahau mama. Kwa kuna watu ambao wanashindwa kutumia vizuri mitandao kutokana na jina lao ama kutokana na status zao ambazo wameweza kuzitengeneza. Tukiangalia kuna watu wengi sana ambao ni wazito kwa sasa. Tukizungumzia mamake Wema hakuna atakayekataa, tukizungumzia mamake Hamisa Mobetto hakuna atakayekataa. Lakini kuna wakati tu inabidi ubadilike kutokana na situation ya maisha inavyoenda. Ndio maana nakuta wakina Wema sasa hivi wanabadilika, wanaenda tofauti na zamani, wanaenda tofauti na mambo yote ambayo walikuwa wakiyafanya zamani. Lakini kuna issue nyingine ambayo tumeweza kuipata ni kuhusiana na Wema. Wema pia aliweza kugusia kuhusiana na mwili wake kupungua kwa kiasi kikubwa. Kuna jibu ambalo aliweza kulitoa kwa mashabiki zake wote ambao walikuwa wanaulizia ni kwa sababu gani, sawa, ni kwa sababu gani anapungua kwa kiasi kikubwa, wape siri ya vitu ambavyo wanavitumia ili aweze kupungua. Lakini Wema kupitia peji yake ya Instagram pia aliweza kuandika kwamba ninapungua, kuna siri ya kitu, kuna kitu natumia ambacho kinafanya niweze kupungua. Soon nitaweza kukipublish ama nitakiweka bayana ili watu wengi waweze kukitumia ambao wanahitaji kumaintain miili yao na kuwa na mwili kama wangu. Kiukweli Wema sasa hivi amepungua sana, amekuwa ni msichana ambaye ana mvuto katika muonekano, yani ni msichana ambaye amerudisha hadhi yake ile ya Umisi Tanzania wa kipindi kile. Kutokana hapo katikati aliweza kurelax, akawa na mwili mkubwa, akawa na nyama hivyo. Kwa hiyo amehitaji zaidi azidi kupungua kila siku na hatimaye kuweza kuwapa ushauri mashabiki zake ambao walikuwa wanatamani sana. Unajua kila wasanii wanakuwa na role model. Kwa hiyo watu wengi sana wanatamani, mimi nahitaji niwe kama Castro Dickson, mimi nahitaji niwe kama Millard Ayo, mimi nahitaji niwe kama Wema Sepetu. Hivyo kwa kila mtu anakuwa ana role model wake. Kwa kufanya kitu ambacho anakifanya mtu mwingine ni vigumu sana. Zaidi zaidi unaweza ukakopi lakini usifikie target ambayo unahitaji kuifanya. Kwa hiyo Wema Sepetu amewatoa hofu watu kuhusiana na kupungua kwake, na amewaambia na amewaahidi kupitia peji yake ya Instagram kwamba soon nitaweza kuwaambia siri iliyofanya mimi niweze kupungua kufikia hivi nilivyo. Ni hayo tu leo ambayo nimekuletea katika entertainment, na hii ni Za Leo TV. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Na kutakia siku njema.